الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad، صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكال حتى أفهم، إنك تعلم ولا نعلم، إنك علام الغيوب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waalaikumsalam.
Ndugu Waislamu, tupo tunaendelea na darasa letu ambalo tumeliandaa mapema kwa ajili ya kutufunza yale yanayotakiwa kufanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Malengo na makusudio, ili wewe Muislamu utapoingia Ramadhani unajua kipi unatakiwa kufanya na unajua kipi hutakiwi kufanya. Na tupo katika yale yanayofanywa au yale yanayotakiwa kufanywa, hasa kusoma Qur'ani ndani ya Ramadhani ni katika ibada bora sana, na tumeshaeleza kwamba waliopita walikuwa namna gani, watu wa kheri na wacha Mungu waliopita na wanazuoni waliopita, wao Ramadhani walikuwa wanafanya nini, ili na sisi tujipimishe. Je, tunajitahidi kama wao au sisi tumezembea sana? Ikiwa kila mmoja atajikagua akajikuta kuwa uzembe ni sehemu kubwa, basi abadilike. Ramadhani hii atumie fursa ya kufanya ibada zaidi, angalau tuwakaribie hao waliopita. Jana tulisoma ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa an Ibni Umar, ikipokelewa na mtoto Saidina Umar ibn al-Khattab, radhi za Allah ziende kwao wawili hawa, anin nabii sallallahu alaihi wasallam, ikipokelewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala, anasema la hasada illa fitnatan, haitakiwi kufanya hasad, haitakiwi kuwa na husda isipokuwa kwenye vitu viwili inaruhusiwa kufanya husda. Tulieleza jana, husda ambayo hairuhusiwi ni ile ya kuona mwenzako ana neema fulani, sasa unamuhusudu kwa kumtakia neema ile imuondoke, hata kama wewe hukupata chochote kwa kuondoka neema ile kwa mwenzako. Hii husda ya namna hii hairuhusiwi. Lakini husda ya wewe na wewe upate kama alivyo navyo yule, alafu ufanye ya kheri kama afanyavyo yule, hii inaruhusiwa. Inakuwa wewe huyo mwenzako ni kama motisha ya wewe ufanye juhudi ili uweze kufika anavyofanya mwenzako, hiyo inaruhusiwa. Sasa Mtume anasema la hasada illa fitnataini, hairuhusiwi kufanyana husuda isipokuwa kwenye mambo mawili. La kwanza, rajulun atahu Allahu alquran, muonee husuda yule mtu aliyepewa Qur'an, yule mtu aliyepewa Qur'ani na Mwenyezi Mungu, amekaa chini akafundishwa akajua, huyu ni wa kumuonea husda, kwa maana na wewe ufanye juhudi uwe na Qur'ani kama yeye, sio husda ukapige manyanga huko aharibikiwe yule, ndio husda hiyo hapana. Na wengi tunawahusudu watoto wa watu waliohifadhi Qur'an kwa kuwafanyia mpaka sihiri, watoto watu waharibikiwe kwa kuwa yeye kahifadhi Qur'ani au yeye ana Qur'ani na wewe huna. Hilo tu. Sasa Mtume anasema husda ya namna hiyo haifai. Husda ya mtu ambaye Mungu kampa Qur'an, fa huwa yaqumu bihi ana al-laili wa ana an-nahar, ana isoma hiyo Qur'an usiku na mchana, anakesha anahifadhi, anakesha kuisoma, anakesha kutadabbur na Qur'an. Basi mtu wa namna hii kuwa na ghera na wivu na wewe upate Kusoma Qur'ani, nenda kwa walimu ukajifundishe uwe kama yeye. Wa rajulun ataahu Allahu malan, mwingine wa kumuonea ghera na wivu na husda inayoruhusiwa kisheria ni yule mtu aliyopewa na Mungu mali, fahuwa yunfiquhu ana al-laili wa ana an-nahar, anaitoa katika njia zinazotakiwa mchana na usiku. Jana tukatoa mfano kama yule mtu ambaye tunaye katika wakati huu ana uwezo, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, hatumuhusudu kwa maana aharibikiwa, twamtaja kwa sababu tuona yale mambo ya kheri anayofanya. Mtu anaitwa Lugumi, na kuna matajiri wengi kuliko yeye. Huyu kachukua pesa zake, kachukua kajenga majumba chungu mzima ya ghorofa tena, wakae watoto yatima. Wewe Muislamu ulio na uwezo, hebu kuwa na husuda ya kutaka nawe kufanya mambo ya kheri kama haya. Kuna wajane, kuna hao mayatima, kuna walimu, kuna maimamu, kuna kadha wa kadha, watu wanaohudumia dini hii, watu wasio na uwezo katika dini hii, wahudumie wewe, madhali Mungu kakuruzuku. Tizama mwenzako huyo Lugumi ambaye ni hapa Kigamboni tu, lakini kafanya mradi wa kuwajengea mayatima, kuwalisha na kuwavisha. Ni jambo zuri hili. Tusisubiri afe ndio tuanze kusema mema yake, tuseme na yeye asikie kwamba ala, kumbe ninayofanya ni mema. Kwa hiyo Waislamu, hadithi hii rawahu al-Imam Bukhari wal Imam Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na al-Imam Muslim. An Abi Sa'id al-Khudri, sema an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa bwana Mtume, qala yaqulu rabb, Mwenyezi Mungu anasema, na hii hadithi al-Qudsi, man shaghalahu al-Qur'anu wa dhikri, yule imemshughulisha Qur'ani kwa kuisoma, kwa kuhifadhi, kwa kuchukua ahkamu zilizomo, kwa kuzingatia, ameshughulika na Qur'ani na dhikri za kumtaja Mwenyezi Mungu, akashughulika masalati, akakosa muda kabisa wa kuniomba. Ataituhu, mtu huyu madhali kashughulika na Qur'ani, nitampa mtu huyu afdala ma utiya sailin, kilicho bora kuliko kile wanachopewa waombao. Wale wanaomba Mwenyezi Mungu nipe kadha, nipe kadha, na wewe umeshika Qur'ani, unasoma Qur'ani muda wote, basi wewe utapewa kilicho bora kuliko kile alichokiomba katika wale walioomba. Wa fadlu kalami Allah subhanahu wa ta'ala, ubora wa maneno ya Mwenyezi Mungu Qur'an, sairi kalami, ukilinganisha na maneno ya watu wengine, kafadlillahi ta'ala ala khalqihi, ni sawa kabisa na utukufu wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake. Rawahu Tirmidhi, hadithi kaipokea al-Imam Tirmidhi. Wa qala, na al-Imam Tirmidhi akasema hadithun hasan, hii hadithi ni hadithi hasan. Hayalinganishi maelezo na maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya mwingine, hayalingani hata siku moja. Kwa hivyo unaposoma Qur'ani haiwezi kufanana na kitabu chengine utakachokisoma kisichokuwa Qur'ani. Waislamu tunaelekezana, Ramadhani iko karibu, haya ndio yanatakiwa tuyafanye ndani ya Ramadhani. Wa Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema hivi, inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran, yule mtu Muislamu ambaye hana katika kifua chake, hana chochote katika Qur'an, kal baitil khalibi, ni sawa sawa na jumba lililobovu limebomoka. Humo watu wanatupa takataka ama mapaka humo na vyakula ya ovyo ndio yanatupa yalooza. Sasa kufananishwa Muislamu asiye na Qur'an, maanake humo katika fahamu zake, katika akili zake vinaingizwa vitu vya ovyo, kwa sababu hana mwongozo katika moyo wake au katika akili yake. Muislamu ufanye juhudi ili uondokane na makemeo kama haya, usome na ufundishwe Qur'an, na wewe uwe katika watu wale walio bora kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume anasema yuqalu li sahibi al-Qur'an, ataambiwa anayesoma Qur'an, yule msoma Qur'ani ataambiwa siku ya Kiyama, iqra wartaq, soma na upande daraja, kama kunta turattilu fi dunya, kama ulivyokuwa unaisoma Qur'ani wakati uko duniani, soma na leo soma. Kila unavyosoma harfu moja unapandishwa daraja.
Leo Waislamu, kitabu hiki hata ndani ya Ramadhani tunakiacha kukisoma mchana wa Ramadhani, tunakwenda kucheza karata. Tunaacha kusoma Qur'an ndani ya Ramadhani, mchana wa Ramadhani tunakwenda kucheza puli. Tunaacha kusoma Qur'an, tunakwenda kucheza zunna. Tunaacha kusoma Qur'an katika mchana wa Ramadhani, tunakwenda kucheza mambo ya hovyo, madrafti na kadha, wakati tunayo mafunzo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anatuhimiza na kutusisitiza kwamba anayesoma Qur'an anapofariki siku ya Kiyama, mtu huyu anaambiwa asome Qur'an na apande daraja kwa kiasi vile alivyokuwa anasoma katika dunia. Fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'u, basi daraja lako, cheo chako, nafasi yako itafikia pale tamko la mwisho uliokuwa unalisoma la aya. Hapo ndio utakuwa ndio mwisho wa daraja lako. Kama ilikuwa ni Qur'ani nzima ukisoma, basi utaambiwa usome, unasoma kila unaposoma unapandishwa daraja na vyeo. Sasa Waislamu, vitu kama hivi tena, maelezo haya anayetoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i, wa qala at-Tirmidhi, na Imam Tirmidhi akasema hadithun hasanun sahihun. Hadithi hii wako wanaozuoni walioizingatia kuwa ni hadithi hasan na wako wanaozuoni walioizingatia kuwa hii ni hadithi sahihi. Haya ni masala ya somo linaitwa mustalah al-hadith. Kwa wale wasomi wanaosoma wanaofuatilia mambo ya utaalamu wa hadithi, uwanja huo watakuta kama alivyosema Imam Baiquni, awwaluha sahih wa huwa mattasala isnaduhu wa lam yushadda au yu'alla yarwihi adlun dhabitun an mithlihi, hiyo ndio sahihi. Wal hasan al ma'ruf turqan wa ghadan rijaluhu la kasahih ishtaharat. Ndivyo wanavyotufundisha wataalamu wa somo la mustalah al-hadith. Wa an Muadh ibn Anas, wa an Muadh ibn Anas radiyallahu anhu, pokelewa na bwana mkubwa huyo anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, Mtume anasema man qaraa alqur'ana, Allah Allah Allah, yeyote atakayesoma Qur'an wa amila bima fihi, na akafanyia kazi yale yaliyo ndani ya Qur'an, hukumu za Qur'an akazifanyia kazi. Hukumu hapa, hukumu za kusomea na kuna hukumu zile za kutekeleza kisheria, akatekeleza zote hizo. Yule mtu anayesoma Qur'an na anaelewa kile anachokisoma, hapa pana hukumu hii, kuna katazo hili, anaelewa Qur'an hivyo, huyu anapata thawabu nyingi kuliko yule anayesoma Qur'an bila ya kuelewa maana. Ingawa na huyu anayesoma bila ya kuelewa maana anapata thawabu, lakini anayeelewa maana ya Qur'an anapata thawabu zaidi kuliko yule ambaye haelewi. Wewe umekuwa ni hodari wa kusoma Qur'an, basi nenda sasa kajifunze na ulumu zingine. Kuna ulumu al-Qur'an, ulumu at-tafsir, usul al-fiqh, ilmu al-mustalah hadith, ilmu al-lugha, ilmu an-nahw, ilmu as-sarf, ilmu al-balagha, kadha na fani zingine, ili uweze kuelewa na kuchukua ahkam kutoka Qur'an, katika Qur'an, na ndio utakuwa na malipo mengi kuliko kama wewe unasoma Qur'ani lakini maana huelewi. Unapata thawabu lakini hazilingani na yule anayeelewa na kufahamu Qur'ani hapo inasema kitu gani. Ulbisa walidahu, mtu huyo aliyesoma Qur'an basi akafanyia kazi Qur'an, mzazi wake atavishwa tajan yauma alqiyamati, taji yani kofia ya kifalme siku ya Kiyama. Dawuhu, mwangaza wa kofia hiyo, ahsanu min dawi shams, ni mzuri kuliko mwangaza wa jua, fi buyuti dunia, katika majumba ya dunia. Huu mwangaza unaoona ndani ya msikiti, mtu atakayekuwa anasoma Qur'an, mzazi wake ataveshwa kofia ambayo itakuwa na mwangaza kuliko mwangaza huu tunaoona katika majumba yetu kutokana na jua hili. Fama dhannukum billadhi amila biha, sijui mnadhaniaje kama mtu huyu atafanyia kazi hiyo Qur'an. Sasa anayefanyia kazi Qur'an kwa kuelewa Qur'an anapata zaidi kuliko yule ambaye hakuifanyia kazi Qur'an. Rawahu Abu Dawud wa rawa ad-Darimi bi isnadihi an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala iqra'u al-Qur'ana, Waislamu, someni Qur'an, fa inna Allah ta'ala la yu'adhibu qalban wa'a al-Qur'an, Mwenyezi Mungu hauadhibu moyo uliohifadhi Qur'an, ulio moyo uliozingatia Qur'an, moyo uliofanyia kazi Qur'an ilivyosema, Mwenyezi Mungu hauadhibu. Sasa kama tutakwenda na utaratibu tumeacha Qur'ani kuifuata, mfano katika masuala ya elimu ya mirathi, elimu ya kurithisha, asilimia kubwa ya Waislamu tumekubali kwamba hatutaki Qur'ani katika uwanja huu. Tuelewe tunakwenda kuadhibiwa kwa sababu tumeiacha Qur'ani, hatuna salama katika uwanja huu, na mengine na mengine. Fa inna Allah la yu'adhibu qalban wa'a al-Qur'an, Mwenyezi Mungu haumwadhibu mtu au moyo uliohifadhi Qur'an, uliozingatia Qur'an, ulioelewa Qur'an na ukatekeleza na kuifanyia kazi Qur'an. Wa inna hadha al-Qur'ana, na hii Qur'ani ma'dubatullahi ta'ala, ndiyo pahala kama ukumbi vile, kwa pahala anawafanyia Mwenyezi Mungu takrima waja zake. Faman dakhala fihi, atakayeingia katika ukumbi huu wa Qur'ani, wa kusoma Qur'ani, fahuwa aminu, basi huyo yuko salama. Wa man ahabba alqur'ana falyabshir, anayependa Qur'ani kwa kuitii na kufuata sheria zake na kwa kuisoma, basi huyo awe na bishara njema kwamba afurahi, hilo ni jambo zuri. Wa Abdul Hamid Al-Himmani qala sa'altu Sufyan ath-Thawri an ar-rajul, nimuuliza Sufyan ath-Thawri kuhusu mtu fulani yakhzu, anayekwenda kupigana kwa ajili ya dini, ahabu ilaika, je, huyo ndo unampenda? Au yakrau al-Qur'an, au yule mtu anayesoma Qur'ani ndo unampenda? Faqala Sufyan ath-Thawri akasema, yakrau al-Qur'ana, yule anayesoma Qur'ani mimi ndio ninampenda sana. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu wana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule anayejifunza Qur'ani na yeye akaifundisha hiyo Qur'ani. Tukufu wa Islam, ahadithi tulizozieleza zinatuhimiza tusome Qur'an, tuifanyie kazi Qur'an, tuielewe Qur'an. Tukielewa hivyo ndio kufaulu kwetu hapa duniani na akhera. Man arada dunya fa alayhi bilquran, wa man arada al-akhirah fa alayhi bilquran, wa man aradahuma fa alayhi bilquran. Anayetaka kufaulu katika dunia ambatane na Qur'an, anayetaka kufaulu akhera ambatane na Qur'an, anayetaka kufaulu sehemu zote mbili ambatane na Qur'an. Leo ni mwezi 28 hapa kwetu, lakini baadhi ya wenzetu nchi za Saudia na nyingine ni mwezi 29 Shaaban. Kwa hivyo sisi tunaendeleza suala la kufundishana kwamba Ramadhani ikiingia Muislamu ambatana na Qur'an, na tumeshaeleza kwamba ukiwa sura zako si nyingi, soma hizo unazojua ndani ya Ramadhani, lakini fanya bidii na wewe upate sura, usome ufundishe, upate sura ziwe nyingi, ili na wewe upate fadhila na daraja hizi kama wanazopata wenzako. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خير.